Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
katika kuwapatia mema.
katika kuwapatia mema. Sema amen.
Amen.
Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Inamaanisha Mungu hawezi kufanya kazi pamoja na wale hawampendi. Anafanya kazi pamoja na wale wampendao na anawatenda mema. Watoto wa Mungu wanaompenda Mungu siku ya leo, ninatangaza siku ya leo ya kwamba kwa sababu unampenda Mungu, anafanya kazi na wewe na anatenda mema katika maisha yenu. Hilo ndio tumaini tulilo nalo siku ya leo. Soma Warumi 13 mstari wa 11 na 12. Warumi sura ya 13. Haleluya. Soma dada yetu, unaendelea kushika vizuri.
Biblia inasema usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana,
mchana umekaribia.
mchana umekaribia.
Basi na tuyavue matendo ya giza
Basi na tuyavue matendo ya giza
na kuzivaa silaha za nuru.
na tuzivae silaha za nuru. Haleluya.
Amen.
Nataka muniangalie vizuri. Ni Biblia imesema, sio mimi. Warumi 8 imesema hivi: Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendaye, wale wamtumainiaye, wale wamwaminie, na anatenda mema katikati yao. Na anatukumbusha ya kwamba Mungu hawezi kaa kwa giza, kwa sababu Mungu mwenyewe ni nuru. We unajua ukikaa kwa giza hauwezi ona, na unajua ya kwamba wote wapatikanao kwa giza, wenye wanatembea kwa giza kila wakati, wote wanashukiwa kuwa wa majambazi, wevi na wanyang'anyi, watu wabaya. Unajua ya kwamba wezi wanapenda kuiba usiku. Kwa nini wanapenda kuiba usiku? Kwa sababu wezi na wanyang'anyi ni watoto wa shetani, naye shetani ni giza. Lakini wampendaye Kristo wanajua usiku unaendelea kuisha. Inamaanisha nini? Wakati huo mwingine mlikuwa mnakaa kwa giza, lakini Mungu anapokuokoa anaanza kuondoa giza ndani ya maisha yako.
Amen.
Na anasema, watoto wangu, basi kwa sababu mmenipokea, mmetoka ndani ya giza, anza kuvaa mavazi ya nuru. Haleluya!
Amen.
Mavazi gani inakupasa uvae ya nuru? Mavazi ya roho safi, mavazi ya roho ya upendo. Unapoanza kupenda,
Amen.
unapoanza kupenda watu, unapoendelea kupenda watu, unapoanza kuwakomodate watu, kuwakubali watu, kuondoa chuki, kuondoa majivuno, kuondoa mabaya ndani ya maisha yako, hiyo ndio kuanza kuvaa vazi la nuru. Unapoanza kumpenda Mungu, unapoanza kupenda kwenda kanisani, unapoanza kupenda kukaa na walio karibu na Mungu, na Mungu atazame na aseme, mimi nakaa na ninatenda kazi katikati ya wale wanipendao.
Na hatafanya kazi kama wewe bado uko kwa giza. Ndiye anasema, mwanangu, anza kutazama na anza kuondoa giza ndani ya maisha yako. Basi badilisha mavazi, anza kuvaa mavazi ya nuru. Inamaanisha hivi, sio utoe haya mavazi, anza kubadilisha mawazo yako, anza kubadilisha marafiki wabaya, anza kubadilisha roho mbaya, anza kubadilisha wenye unatembea nao, anza kubadilisha. Kama ulikuwa umejaa matusi, anza kubadilisha yawe maneno ya kuambia watu mazuri. Hilo ndio giza lenye Mungu anazungumzia. Kama ulikuwa unachukia wenzako, anza kubadilika ukawapende, kwa sababu sheria kubwa zaidi ni kupenda adui yako. Oh, jinsi unavyojipenda, ukapende wale wenye hawapendeki, ukakumbatie wale wenye hawakumbatiki, ukasafishe wale wanaonuka, ukawavishe mavazi, ukageuze maisha yao, chakula ukagawane na hao, usile na mwingine analala njaa. Hiyo ndio kuvaa mavazi ya nuru. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama unampenda Yesu, kama unamtafuta Yesu, kama unamwangalia Yesu kila wakati, kama unalala na unakumbuka kulala kwako ni Yesu, kama unatembea na unakumbuka kutembea kwako ni Yesu, kama unaenda kazi unakumbuka hata kufanya kazi ni Yesu, hapo sasa utakuwa unavua mavazi ya giza, unaanza kuvaa mavazi iliyo ya nuru, mavazi yanayopatikana katika kitabu cha Wagalatia 5 sura ya 5 mstari wa 22 inasema, na tunda la Roho ni upendo, tunda la Roho ni furaha, tunda la Roho ni amani, tunda la Roho ni utu wema, tunda la Roho ni uvumilivu, tunda la Roho ni uaminifu, tunda la Roho ni kiasi. Hayo mavazi ndio inakupasa mwana wa Mungu aliye na Roho Mtakatifu ukaanze kuyavaa na mtukuza Bwana ya kwamba alipokuokoa wewe na mimi hakutuacha kwa giza, bado anapasa sauti yake akisema, mwanangu, kumbuka nilikuokoa, tokana na giza, toroka giza, kwa sababu giza, ndani ya giza kuna mnyang'anyi, ndani ya giza kuna mwivi, ndani ya giza kuna machafu yote, ndani ya giza kuna usharati, ndani ya giza kuna ulevi, ndani ya giza kuna mauaji, ndani ya giza kuna kuchukiana, ndani ya giza kuna kukatana mapanga. Ndani ya giza, mwanangu, hautabarikiwa. Lakini anza kuvaa mavazi yaliyo ya nuru. Kama wewe ni mtoto mchanga, anza kubadilisha maneno yako kila wakati. Weka shukurani ndani ya moyo wako kila wakati, sema asante kila wakati, mshukuru. Shukuru binadamu, shukuru Mungu, shukuru yoyote mdogo na hata mkubwa, kwa sababu utakuwa unavua mavazi yaliyo ya dhambi, yaliyo na uchafu, yaliyo ya kale, yaliyo ya giza, na unaanza kuvaa mavazi ya nuru. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu anatupenda. Anakupenda zaidi Yesu huyu, anakupenda zaidi Masia. It is time to wake up. Biblia imetuambia ni wakati wa kuamuka sasa. Tusiendelee na kusinzia, tusiendelee na uoga, kwa sababu ni kwa giza tu watu wanapatikana wakisinzia. Ni kwa giza tu watu wanaishi na hofu. Ni kwa giza tu watu wanalala. Lakini wakati umefika tuamuke. Wakati imefika, wakati imefika na kupasa uishi kwa mipango za Mungu. Uanze kuishi kwa mipango za Mungu. Uanze kubadilisha mawazo yako. Uanze kubadilisha yote yaliyokuwa inaenda mrama. Mungu akayageuze yakawe mazuri. Wacha kusikiza kwa sauti za usiku.
Wacha kusikiza kelele za chura usiku. Wacha kusikiza kelele zenye unasikia kwa ugiza. Anza kusikiza sauti ya Mungu anasema, amuka, ninaondoa giza usiku na yoyoma. Anza kuandaa mavazi mazuri, mavazi yenye itakubalika, mavazi yenye itakubalika. Ni usiku yenye inafanya wasichana wenye wanatembeanga zile streets mbaya hawatatembea usiku, hawatatembea mchana, lakini watatembea usiku. Wale wasichana wenye wanavaa nguo fupi hawatavaa mchana, lakini wanavaa usiku, kwa sababu usiku una baba yake na nuru ina baba yake. Baba wa nuru ni Yesu Kristo, baba wa giza ni Shetani. Wakristo tutoke kwa giza, na giza mingi linatokana na watu wanaokuzingira, wanaleta giza ndani ya maisha yako. Wengine wanakuua moyo, wengine wakutii moyo, wengine wanakusema, wengine wanakusengenya, wengine wanakutusi, wengine wanakupa majina. Hiyo yote inatendeka kwa sababu ya giza. Wacha tukaenda kwa kitabu cha Isaya, wacha tukatembee kwa maandiko. Mungu anasema nini katika kitabu cha Isaya? Isaya 43. Tutasoma mstari mmoja tu, kwa sababu Mungu anaendelea kutembea ndani ya maisha yetu, anaendelea kuchunguza kila sehemu ya maisha yetu, anaendelea kupanga kufanya jambo mpya. Tazama, jambo hili liko karibu sana kuchipuka. Ndiye anasema kwa sababu naendelea kufanya jambo mpya ndani ya maisha yako, tazama liko karibu kuchipuka. Toka ndani ya giza, anza kuandaa mavazi ya nuru. Ndio huyu anatengeneza njia jangwani, ndio huyu analeta vijito vya maji katika ile desert, katika jangwa, katika kiangazi, kwa ukame, kwenye mito zimekauka zaidi, Mungu analeta vijito. Maisha yako hayatakauka kama ukame, kwa sababu Mungu anajiandaa kufanya jambo mpya. Ni Mungu wa miujiza. Isaya 43 mstari wa 19 inasema nini? Msomaji amepotea.
Maandiko inasema, tazama, nitatenda neno jipya,
Tazama, nitatenda neno jipya,
sasa litachipuka.
sasa limechipuka sasa.
Je, hamtalijua sasa?
Yes. Je, hamulioni? Je, hamulijui sasa? Tazama, Biblia inasema hivi, wewe ulio katika giza, tazama, nataka utoke, uanze kujiandaa kutoka na uanze kuvaa vazi la nuru. Na anatuambia hapa, tazama, anatenda jambo jipya, na anatuambia anatenda sasa, anatenda leo, anatenda wakati huu. Na anauliza, je, mwanangu, hamulioni? Hauoni jambo kuu? Wewe hauoni jambo lenye Mungu ametenda? Amekupa ruhusa na akili ya kujua wewe ni mwana wa Mungu na umekuja kumwabudu. Hilo ni jambo mpya lenye ametenda siku ya leo. Hakuna jambo kubwa kama mtu kutambua ya kwamba ni lazima aende kanisani akamwabudu Mungu. Hilo ni jambo kubwa na ni jambo mpya, kwa sababu kunao wengi wenye hawana mawazo kama hayo, hawana hilo tunda la kumpenda Mungu. Wewe kumpenda Mungu tu, na hapo awali Haukuwa unampenda Mungu. Hilo ndio jambo mpya. Ndio sababu Mungu anasema, kwani haulioni hili jambo lenye nimetenda? Natenda, na si hata anatenda kesho, anatenda sasa. Vile umekaa hapo hauwezi toka hapa jinsi ulivyokuja. Mungu anaweka jambo mpya ndani ya jamii yako. Mungu anafanya jambo mpya ndani ya maisha yako. Mungu anafanya jambo mpya ndani ya kazi yako. Mungu anafanya jambo mpya ndani ya huduma wako. Anasema fungua macho na ukaone jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.